Nilipofika nikamkuta kijana wake yuko nje, akawa ananiambia, MJOMBA, nishamuua dada yako. Wakati huo ana kisu. Nikamwambia, mjomba, naomba toa kisu, tupa kisu na mimi niweze kumwangalia dada kama ameumia vipi. Akanambia na nyie, akanambia huyu Isa yuko hapa nyuma yangu, mwambie tupe fimbo, akitupa fimbo na mimi natupa kisu. Basi nikamsihi Isa tupa fimbo, akatupa. Baada hapo mjomba yeye mwenyewe akatoa kisu, akatupa kisu, akachoma kwenye mparachichi. Akasema, mjomba, kaingie, dada yako shafariki, shamchinja. Nikamwambia na wewe basi ingia ndani, wewe ukiingia na mimi nitaingia. Basi akaingia ndani, nikamfungia kwenye chumba chake. Mimi nikaja nikafungua mlango wa huyu mama Sauda ambaye alichinjwa, kuja kumwangalia kwa sebuleni, kumkuta ameshakufa. Baada hapo nika